Nizidi kukutaarifu. Na serikali imetakiwa kuharakisha mpango wa ubinafsi ili kuanzisha upanzi wa mchele katika mradi wa unyunyiziaji maji wa Tanadelta unaosimamiwa na TARDA wenye uwezo wa kulima zaidi ya ekari 30,000. Mradi huu ulipata athari kubwa kutokana na mafuriko, lakini marekebisho yanaelekea kukamilika. Kamati ya Halmashauri ya Maendeleo ya Mikoa chini ya mwenyekiti Peter Lochakapong imeomba serikali kufuata haraka wawekezaji wa kibinafsi ili kuanza uzalishaji wa mchele. Aidha, amepinga mpango wa kufutilia mbali halmashauri za maendeleo ya mikoa na kuhimiza ushirikishwaji wa wananchi katika maamuzi muhimu.
So far, having done an assessment of the damage, we realized massive losses in terms of the infrastructural loss, the crop loss. And up to now, we have done repairs on the flood protection mechanism, which is the embankment dike. We have had damage across 25 points. You realize we also had damage on the Malindi Lamu Road, which of course is being worked on by other government agencies. We are on a part have just finalized the reconstruction of the dikes. We have desilted the canal and repaired the Kitere intake. So today is part of the assessment of those repairs in terms of seeing how we can leverage back the project to its full potential realization following the losses experienced during the recent heavy rains. We have received the necessary support required from government. As you may remember from the last conversation we've had, the project is under discussions for PPP. We are trying to also leverage the project to leverage the private capital, private technology, so that we fully realize the potential of the project in its realization of the national food security goals, the import substitution, and also the forex recovery in terms of the money that we lose out in importing of rice.
Government should think of getting a private investor to assist so that this project can realize its full potential.